Na ndio maana hadithi maarufu ya Mtume inasemaje? Sanai'ul ma'ruf taqi masari'a su. Sanai'ul ma'ruf, matendo mema unayoyafanya, matendo mema, miradi, kutoa sadaka, kufanyaje nini, kusoma Qur'an. Sanai'ul ma'ruf, vitendo vyema unavyovifanya, taqi masari'a su, vinaziba milango mibaya yote. Sanai'u al-ma'ruf, tendo lako la kutoa sadaka, tendo lako la kumsaidia yule, tendo la kuongea na maneno mazuri, kusoma Qur'ani, kufanya uradi, kusikiza Qur'ani, mawaidha, yani ule mfumo wa matendo mema ule wote ule ukiishi nao wewe, taqi masari'a su. Mtume anasema hivi, vitu hivyo vinazuia kila mlango mbaya. Nashangaa mzee wa mtaani anakuambia, wewe kijana, kwenu mmetokea wapi? Kwetu tena. Anakuuliza mtu hivi, wewe kwenu wapi? Maana yake ni ameshajaribu makombora anayoyaweza, lakini anadunda. Wewe sio mchawi, sio mganga, huna chochote. Mwenyewe ukiamka asubuhi, nyiradi zako kusoma Qur'ani, ukifanyaje, watoto wako, familia yako, hivyo. Taqi maswari as, mema yanakinga milango mibaya ya mambo mabaya mabaya mengi. Na maana yake sasa, maana yake yani ile anasema sifatun kati, yani kinyume chake, matendo mabaya yanakufungulia milango ya shari.